Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kupata fursa ya kufanya kipindi hichi cha pili. Nakumbuka kipindi cha kwanza nilizungumza, tulionyesha kuhusu swala la HIV. Tulionyesha kwa asilimia 80, asilimia 98 kwa kuonesha njia ipi tulitumia kuhakikisha tunamuondoa mtu kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Na tukaahidi Mungu akituwezesha baada ya 6 tutaandaa kipindi kingine ambacho kinaonesha sukari. Nimeweka picha hii hapa ya kongosho. Hatutaki kuchukua maelezo kutoka kwenye Google na kuyazungumza. Tunachotaka kuonesha ni namna gani tumeweza kumsaidia mtu aliyokuwa anasumbuliwa na sukari, na tunakwenda kuonesha tulichofanya kuliko kusema tulichowahi kufanya, kwa maana tunajua tunachosema na tunasema tunachojua. Haya yapo kwenye Google, unaweza ukayatizama ukayaona, lakini tumeweka picha ya dawa pale kama unavyoona kwenye screen yako ya 4A9. Kwa nini tumeweka picha hii hapa ambayo inaonesha muundo wa kongosho jinsi ilivyo na namna gani inakutana na vitu vingine? Hii ni taratibu ya tafiti za watu wengine. Kongosho ina kazi yake katika mwili wa mwanadamu, na ikipata matatizo inapunguza kasi yake, yani ufanisi wake wa kazi. Madhumuni ya kuweka picha hii ili ni kuoneshe, sitaki kuchukua tafiti na mtazamo wa kimagharibi au wa kidaktari wa watu wengine ambao unaweza ukaupata kwenye Google. Mimi nataka kuonesha ukitumia dawa ya 4A9 inaweza ikakusaidia kufanya kongosho lirudi katika uwezo wake. Linarudije katika uwezo wake? Nitaeleza kidogo, lakini ndugu yangu ambaye alikuwa na tatizo hili la sukari ambayo ilimpelekea kutoka kwenye kilo 90 mpaka kwenye 50 na kitu, atalithibitisha mwenyewe wakati anazungumza baada ya mimi T.R.Msigwa kutembea kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, hasa alipo mzee Mkorogo, sehemu moja inaitwa Chita. Kwa hiyo maana kuweka hivi ni kuonesha dawa ya 4A9 ina uwezo mzuri wa kulisaidia kongosho lika control sukari isiwe nyingi kwenye damu na isiwe chini, yani iwe katika hali ya kawaida, na kuondoa madhara yanompelekea mtu kuathirika baada ya kuwa na tatizo la sukari. Kwa hiyo hii picha sasa wakati wake inaondoka, lakini nitaeleza maelezo kutokana na kuonesha ramani ya Morogoro. Kwa nini tumeweka ramani ya Morogoro na pembeni tukaweka picha ya dawa ya 4A9? Kuonesha upande fulani wa kuanzia Mikumi kwenda Kilombero. Dawa hii imekuwa maarufu sana na imekuwa msaada mkubwa sana katika jamii ya watu wa Kilombero na zile wilaya zote za upande ule. Na nilichokifanya baada ya kupeleka dawa hii, hii kazi ya ramani ya kwanza ya kazi ya picha hii imeondoka. Maelezo mengi nitakueleza kwenye ramani inayofuata ya Kilombero. Hii ni ramani ya Kilombero, lakini bado tumekuonesha 4A9 pale. Kuweka ramani ni kuonesha tulianzia wapi. Si tulianzia Ifakara. Na hapa niseme maneno machache kidogo. Ifakara tulianza na chupa 12 baada ya kumfundisha mtu mmoja alikuwa anatambulika kwa jina la Mpapai. Alikuwa kazi yake ni saluni, lakini tukamtoa kwenye saluni tukamfundisha na akaanza na chupa 15. Ya chupa 10 ikaja 20, na tulianzia Ifakara sehemu moja inaitwa Kibaoni. Kwenye kata hizi haipo, lakini ukitizama ramani ya pale Ifakara Kibaoni na Radio Pambazuko ilitusaidia vizuri sana kufikisha ujumbe katika kila kona ambayo redio ile ilikuwa inafika. Kwa hiyo kuanzia Ifakara, Mbingu, Mgeta, Chita, kote dawa ya 4A9 ilifika mpaka Mlimba na sehemu zingine zile za Ulanga Mahenge. Kwa hiyo ndipo tulipokutana na mzee mmoja anaitwa Mkorogo, ni mstaafu wa jeshi. Na kwa nini namtaja jina? Namtaja jina kwa kuwa wakati napita kwenda kukagua maendeleo au maoni katika vitongoji vile kutoka Ifakara kwenda Chita, alivyosikia kwenye ratiba yangu ya redio alitoka kuja kunisikiliza. Na ukitizama kwenye YouTube picha hii ipo, namna gani nilisimama tukaongea naye, akanieleza historia yake ya sukari. Kwenye mazungumzo yangu mimi na yeye utapata historia fupi aliyoizungumza, lakini inajitosheleza kueleza kwa kina namna gani alipata matatizo ya sukari. Kama utanifuatilia, alikuwa na kilo 90 zikashuka mpaka 50 na hali yake ikawa mbaya. Akapata taarifa ya dawa ya 4A9, akatumia dawa ya 4A9, hali yake ikaanza kuwa nzuri. Lakini baada ya muda kidogo ikatokea tatizo la kuchomwa na mwiba wa mgazi, kwa sababu watu wa kule asilimia kubwa kazi yao ni kilimo cha mpunga, na yeye alikuwa ni mkulima mzuri wa mpunga, ni mstaafu wa jeshi, alikuwa anafanya kazi Morogoro, akastaafu Morogoro. Kwa hiyo akaishi Morogoro na asili yake ni Tabora. Nilipokutana naye nikamwambia, mzee Mkorogo, kawaida yangu huwa natembea na timu ya watu wa kamera na waandishi wa habari ili kuwa na kumbukumbu sahihi, tumemsaidia mtu nini na kero yake ni ipi, ili ninapokaa niweze kuona kitu gani nimefanya. Nimekupa hii ramani kuonesha, maana kuweka ramani hii hapa kuonesha tulipoanzia kukusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9 katika upande wa wilaya 4 za mkoa wa Morogoro. Na leo naonesha mtu wa sukari. Baada ya ramani hii na maelezo machache ninayofafanua, naeleza mtu wa sukari, utakuja kumsikia anazungumza namna gani amefanikiwa, namna gani amepata tija, na ametusaidia sana mzee Mkorogo ambaye atazungumza baadaye. Na mimi nilifika kijijini kwake, nyumbani kwake, na ni kawaida yangu napenda sana kuwatembelea watu waliotumia dawa ya 4A9 ili kuweza kujua tulifanya nini na kumuonesha mzee Mkorogo, si kumdhalilisha au kutoa aibu yake, hapana. Watu wote nakutana nao huwa nawaambia uko radhi mazungumzo yetu yawe wazi kwa watu wataotutizama, kwa sababu ninachokifanya najaribu kuleta mapinduzi ya kifikra kwa wale wanaotumia dawa zinazotengenezwa nje ya Tanzania au za kimagharibi au za kisayansi kwa jina lingine, na sisi tunaotengeneza dawa ambazo hazina chemical zenye uwezo mzuri wa kuleta matukio mazuri. Mgonjwa wa sukari akipata historia ya mzee Mkorogo na namna gani tumeweza kumsaidia na hali yake ikawa imara, huna haja ya kutumia dawa zingine au huna haja ya kukatwa mguu au kidole kwa sababu ya tatizo ya sukari. Na hapa niseme kidogo kuhusu nini 4A9 imefanya kwenye sukari. Kuna itikadi mbili. Kongosho likishapoteza uasilia wake, watu wanaamini halitoweza kurudia tena katika uasilia wake, na ndiyo maana wanasema hakuna dawa ya sukari. Huu ni mtazamo wa mtu na hatuwezi kubisha mtazamo huo. Watu wanakwenda shule ya msini, mmoja anapasi, wengine hawapasi. Haimaanishi mwalimu hakuwa na dhamira nzuri ya kufundisha. Ni uelewa na jitihada za mtu katika kuliendea jambo lile ambalo analifanya. Kama hata profesa mmoja namnukuu alisema, kila siku lazima uwe una kitu kipya katika jambo unaolifanya kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Dhamira ya kuonesha kipindi hichi au kuandaa kipindi hichi ni kuonesha tofauti na ufanisi wa dawa ya 4A9 katika upande wa sukari. Nilieleza upande wa HIV kwa asilimia 98. Leo nakuja kueleza upande wa sukari, nitakuja kueleza upande wa nyonga, nitakuja kueleza upande wa moyo kwa kuonesha watu waliokuwa wanasumbuliwa na sukari, kwa maana mzee wangu hapa. Nitakuonesha mtu aliyekuwa anasumbuliwa na nyonga, nitakuonesha mtu aliyekuwa anasumbuliwa na moyo na hadi leo hana tatizo la moyo kupitia dawa ya 4A9. Kwa hiyo mzee huyu tulichomsaidia kwanza, namshukuru moyo wake wa kijeshi ulimsaidia zaidi kutotetereka. Hili ni jambo la kwanza ambalo mimi nafarijika kukutana na mzee Mkorogo. Alikuwa na msimamo baada ya kuamini kuwa inawezekana dawa ikamsaidia, baada ya kutumia na kupata mafanikio yaliyojionyesha. Na ukienda YouTube utaona namna gani tulirudisha kilo zote 90 kwa kutumia dawa ya 4A9. Lakini baada ya kuchomwa na mwiba wa mgazi ukamletea jeraha kubwa lililopelekea madaktari wa pale Chita kutaka wengine kukata mguu wake. Akanipigia simu akaniambia, T.R.Msigwa, nimechomwa na mwiba wa mgazi, hali yangu ni mbaya, kwa hiyo naomba ushauri wako. Na mguu ulikuwa umevimba. Ye mwenyewe ataeleza kwa dakika chache zilizobaki. Nikamwambia hapana, ninaamini utakaa sawa. Kinachotakiwa sasa, kama mguu umejaa na unatoa maji ni kutoa harufu kali, tunachotakiwa sasa ni kufanya kitu kimoja. Badala ya kutumia 4A9 kwa maji, yani kwa uji, utatumia 4A9 kwa kuchemsha. Utaiweka kwenye maji, utachemsha, utakuwa unakunywa. Utapokuwa unakunywa, tafsiri yake itakwenda kufanya kazi tatu muhimu. Kazi ya kwanza ni kuondoa ile sumu iliyokuwa inafanya mwili uendelee kuharibika. Hii kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili itasaidia kongosho liwe na uwezo wa kuweza kufanya kazi yake kwa 100%, kwa maana ya kufanya sukari isizidi sana. Kwa sababu kongosho jinsi lilivyo ukilisoma lina vitu viwili. Lina uwezo likafeli likapandisha sukari, likaingiza sukari kwenye damu, na ina uwezo wa kushusha sukari. Sasa likiwa liko sawa, tafsiri yake halifanyi kazi zote hizi mbili, litafanya kazi kwa ufanisi, kwa maana itakuwa sawa kwa 100%. Unajuaje kama ni 100%? Kinachopelekea kilo kurudi, hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, si kutibu sukari kama mfano wanavyotibu dawa za kizungu. Dawa ambazo zinatumika hizi za hospitali, unapokula kidonge, tafsiri yake unaishusha ile sukari iliyokuwa kwenye damu ije iandike labda badala ya kuwa 20 au 10 au 15 ije kuandika 6 au 7. Kwa unachofanya wewe ni kushusha kiasi cha sukari kilichokuwa ndani ya damu. Sisi hapo tuko tofauti. Hapo tuko tofauti. Tunaamini ukitumia dawa ya 4A9 katika upande wa sukari, kutokana ni sukari yako ni ya namna gani. Kuna sukari ya infection, kuna sukari ya kurithi, na kuna sukari ya kulakula ovyo, kama ndugu zetu wale wanakula kula mavitu ya ajabu ajabu ovyo, utapia mlo, unaweza ukapata sukari. Sukari ya kurithi kuna namna yake ya kuitibu. Sukari ya infection kuna namna yake. Sukari kama ya rafiki yangu hapa mstaafu Mkorogo Captain, sukari yake hili jambo nilifiche kidogo, lakini tulichoweza kufanya ni vitu viwili ambavyo ndo mantiki ya kuleta kipindi hichi. Mantiki ya kuleta kipindi hichi ni kuonesha njia niliyopitia kumsaidia mzee Mkorogo kwanza kurudisha kilo zake 90, Ili ajihisi hana sukari na sukari yake iwe nomo. Lakini alipopata mtihani mwingine kwa shughuli za shamba kwa kuchomwa mwiba, na baada ya kuchomwa mwiba ukamletea madhara makubwa kiasi kwamba alikaa ndani muda mrefu, na mimi nilikuwa nakwenda kwenda nje. Nilipopata taarifa na aliponijulisha, nilipyorudi katika nchi yangu Tanzania, nikamwambia sasa inabidi utumie katika upande wa kunywa kwa njia ya maji, kwa maana kuchemsha, ili uweze kurahisisha kutoa sumu ile kwa njia ya kidonda alichokuwa nacho, lakini kwa njia ya haja ya kawaida. Unapokunywa maji, unapotoa haja, unatoa sumu zingine mwilini. Kwa hiyo njia ya kumsaidia mtu wa sukari ili awe vizuri na asiweze